Kutumia dola nguvu, yani dola au state apparatus ni serikali dhaifu, and that means Samia ni rais dhaifu kuwahi kutokea kwenye taifa hili. That's one. Lakini kitu cha pili, Samia anakuwa popularized kwamba ni rais ambaye yuko popular, anapendwa, lakini that's not true. Yaani kama kuna rais ambaye hayuko famous, hapendwi na watu ni Samia. Mnaweza mkafanya polling, mnaweza mkafanya vyovyote, mkafanya research mkaona she's not popular, ndio maana she's doing, yani she's doing too much kwa kutumia kila aina ya nguvu, mabango, matangazo, kutumia state apparatus kuhakikisha anabaki madarakani. Lakini mi nachotaka kusema, pamoja na nguvu zote anazotumia hawezi kuwa popular. You only be popular kwa kutatua matatizo ya msingi ya wananchi. Yaani huhitaji kuweka bango watu wakujue. Yaani kama wewe ni rais unafanya vizuri, mambo yatakuwa reflected kwenye yatakuwa reflected kwa wananchi. Yaani wananchi wataona hali halisi kwamba maisha ni mazuri, uchumi ni mzuri, kuna miundombinu, elimu iko vizuri, wafanyakazi wanalipwa vizuri, hakuna malalamiko. Yaani ita reflect kwenye maisha ya watu. If you are a good president, that should be reflected in people's life, lakini that's not reflected. Kwa haya yote anayoyafanya hayamsaidii zaidi ya kumbomoa. Kwa hiyo unless ameamua kuwa rais, yani kuingia madarakani kwa kumwaga damu za watu, kwa sababu ukiangalia nguvu kubwa iliyotumika unajiuliza why. Yani kuna watu wameuawa, kuna watu hawajulikani wako wapi zaidi ya mwezi, eh? Badala ya rais kutupa majibu, badala ya hizo pesa ambazo wametumia kuweka watu barabarani na kufanya maandamano, maana polisi wameandamana nchi nzima, kila mikoa kuna gwaride, watu wanakimbia, mapolisi wanakimbia, si wanafanya nini? Hizo pesa zingetumika kufanya nini? Kutafuta hao watu waliopotea na kutupa majibu, simple. Lakini yeye anaamua kuweka polisi, jeshi la polisi barabarani. Yani this president is incompetent, na ninasema she is incompetent, na kama wanataka kunikamata wanikamate, lakini Samia she is incompetent. Ni rais ambaye hana uwezo, hawezi kutumia akili yake kufanya decision. Anaambiwa kufanya analysis ya mambo, anaambiwa mambo ya uongo, anabeba tu. Leo inaonyesha hauna uwezo, hauna akili, kwa sababu ukipewa information si na wewe unafikiria, yaani kwamba kwa sababu unashauriwa, una jeshi, si una tisi, kila kitu you swallow. No, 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 no. Mtu yoyote mwenye akili timamu akipewa information lazima aidigest, aifanyie analysis na atoke na majibu. Lakini kwa sababu hana uwezo, anabeba kila kitu, ni muoga, ni weak. Alafu nashangaa, unajua wanawake hawako weak, wanawake wengi wako strong. Wewe shangazi, unajua wanawake wengi wamekuwa madarakani, ndio Isibanda, angalia, wako very strong, emotionally stable, lakini huyu kila anachoambiwa anabeba.
Ndio.
Sijui kuna kikao kilifanyika Ngulelo, sijui wapi, sijui kuna watu eti anachukua mpaka speech ya Dr. Slaa aliyoongeaga miaka hiyo, mtu ambaye walimpa ubalozi yeye anaongea Dr. Slaa wa Chadema. Dr. Slaa ni wa Chadema, Dr. Slaa ni CCM, amesahau walimpa ubalozi. Kwa hiyo she's such a weak president ambaye hawezi kufanya chochote, hawezi kuanalyze anything. Kwa hiyo ni kwamba hatofanikiwa. Uzuri ni kwamba hapendwi. Unajua Magufuli pamoja na changamoto zake na ujinga wake wote aliweza kuwawini wananchi wa hali ya chini. Yaani ulikuwa wananchi wa kawaida huambii kitu, kwa sababu alitengeneza uadui kati ya, yani alidivide watu wasio na kipato na wenye kipato, akawa anadili na watu wenye kipato. Kwa watu wasio na kipato ambao ni majority wakampenda. Sasa yeye watu wasio na kipato ndio wanaoshughulikiwa, kwa hapendwi. Lazima ajue Samia hapendwi, kama watu wake wanamwambia uongo, hapendwi. Yaani lazima ajue hilo. Kwa hiyo hivi vitu anavyovifanya havimsaidii, vinazidi kumdamage. She's so insensitive. Mama gani? Mama gani ambaye unaweza ukaruhusu watu, mama gani ambaye unaweza ukaruhusu watu wako wanatekwa? Yaani you are a mother, kwa sababu mother ni soft, ni soft spot. Kwa sababu you are a mother, umezaa, umeingia leba, una uchungu. Ukisikia mtu amepotea kwa sababu una uchungu, yani lazima uwe concerned. Hana concern, Hajali, eh? Yeye anachotaka tu ni kuona mambo yake yanaenda sana, kuendelea kubaki madarakani, and she want to prove people's wrong. Ila mimi nachotaka kusema, Samia hana uwezo to run this country, yani that's for a fact. Na namwambia hii mimi kama mwanamke mwenzangu, very genuine and honest opinion, hawezi. Ningekuwa mimi Samia, ningemaliza miaka yangu sijui 4 ambayo nimeipata kwa bahati, kwa mapenzi ya Mungu, baada ya rais aliyekuwa madarakani kuondoka, nika step down kwa heshima, nikaacha watu wengine wanani waendelee. Lakini anajaribu kujitutumua, lakini hana uwezo. That's for a fact. Sasa mi niseme kuhusu maandamano ya leo, kila kitu kina mahali pa kuanzia. Nchi yetu kwa namna ilivyo na watu wetu walivyo, you would expect kwamba wawe violent, watokee wapambane na polisi, lakini leo ni mwanzo. Tutafanya hizo baby step. Kuna siku people will rise up. Tunachukua mfano wa watu wa Zimbabwe. Zimbabwe wametawaliwa na nani anaitwa the late Mugabe, 34 years, hamna mtu anazungumza, lakini kuna siku waliingia barabarani, hakuna mtu aliwaambia waingie barabarani. Kwa mimi naamini it's a process. Change haiwezi kutokea overnight. It's a process. Leo watu wamekamatwa, wamejengewa ujasiri. Tukifanya tena, watu watakuja tena, watakamatwa mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano. My friend, tutachukua nani? Tutachukua madaraka yetu, yani kama ambavyo katiba inasema ibara ya 8, madaraka yako kwa wananchi. Tutachukua wananchi, tutachukua madaraka yetu. Kwa hiyo yeye akae tu kwa kutulia, lakini Samia she's going nowhere bila jeshi la polisi. Kwanza huku kuna grievances kibao kibao ndani ya jeshi la polisi. Hata hao jeshi la polisi wanafanya kwa sababu hawana option, ni kwamba they have to do it, lakini they are not happy, they are not happy with what is going on. Kwa mfano today tungetokea in masses, eh? Mi kuna mtu in confidence kwenye jeshi la polisi ananiambia ni mkiweza kutokea in masses, yani there is nothing we can do, tutafanya na sisi kwamba hatuwezi kuwapiga, hatuwezi kuwaua. Lakini sasa ndio hivyo, Watanzania bado tunajaribu kupractice hiyo civil disobedience, but yani hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Kuna siku tutafika mwisho, yani kuna siku itafika tipping point, watu watajaa barabarani na tutaweza kuandamana na kupaza sauti na serikali itaamua kuwasikiliza wananchi. Yeah. Kwa hiyo tusikate tamaa, tuendelee kushirikiana, tutiane moyo, tupeane encouragement na maandamano yakitangazwa yasionekane ni maandamano sio ya chama fulani, ni maandamano ya Watanzania kwa sababu hata watu waliotekwa sio Chadema, wengi sio Chadema, wananchi wa kawaida. Kwao ni muhimu sana tukaungana na kushirikiana kuhakikisha tunadai haki zetu, ili sasa serikali itambue kwamba mamlaka yako kwa wananchi, nchi ni ya wananchi na sio ya serikali. Ila kwa kweli I'm so disappointed. Nilishasema nilikuwa disappointed na Samia, nilishasema kwenye interview yangu, ila nazidi kuwa disappointed. Yani afu mbaya zaidi najenga chuki. Yani unajua kwa hiyo you are disappointed, lakini mimi sasa hivi nimeanza kujenga chuki na huyu mama. Seriously. Yani nimeanza kumchukia from my heart. Shangazi, naomba niishie hapo. Yani na hasira, unajua ile una hasira, umechukia, alafu you are helpless.
Pole.
Hmm? Mimi mwenyewe maaskari wamejaa nyumbani kwangu, nikaambia kwenye hoteli, wamekuja hotelini. Yani nilivyotoka Mungu mwenyewe anajua nilivyotoka hapo hotelini. Hmm? Kwa hiyo yani imagine unaishi kwenye nchi ambayo huna amani, unakimbia, yani huna amani hata umelala unafikiri labda asubuhi utaamka utakuta mapolisi wako hapo. What kind of life is this? Alafu eti kuna mtu anaongea huko sijui wapi, huyo nani Majaliwa eti Tanzania kisiwa cha imani. Fuck.
Pole, pole sana, pole sana jamani.